Yes, as I told you kwamba nakupiga story na washikaji tofauti tofauti tujue comment juu ya ili swala la mshikaji kuyagala wanakulia Hamida Hamida. Niko na Dr. Fumbuka hapa. Bwana bro, mambo vipi?
Mambo kama mgando kasoro kirungu tu.
Bwana, kuna clip imetrend, nadhani utakuwa umekutana nayo pia, ya huyu mshikaji akiwa analia lia kuhusu Hamida na vitu kama hivyo.
Ah, yule anajigaragaza kama kambale kwa mtoruvu. Nimeiona ile clip ipo na ina trend sana kwenye mitandao ya kijamii. Kwa hiyo sijui ilikuwaje damu yangu.
Wewe yule mshikaji unaweza kumchukulia mtu wa aina gani?
Unajua kila mtu ana udhaifu wake eh. Usana unajua mtu mwingine anaweza kumuona yule kape nyanya masalo, anaweza kuona chapati ya maji au kuna mwazamwamwa, zumbukuku, lakini kila mtu ana udhaifu wake. Mshikaji analia kweli. Huwezi jua Hamida alikuwa anampa vitu gani. Yule Hamida anaonekana kweli kweli, Hamida na mambo kweli kweli, Hamida kanoga, Hamida kataradad. Ndio maana unaona mtu mzima anagaragaza. Unaweza kushangaa mtu kama yule ndugu yangu kwenye msiba alii, lakini utashangaa Hamida kamliza. Kwa hiyo ujue kwamba kuna vitu ambavyo Hamida vipo. Sasa kila mtu atakuwa na ile tafsiri yake atapomtafsiri. Labda huyu mtu mwingine labda akachanganyikiwa au hivi au Hamida kwa nini? Lakini bwana Hamida anaonekana alikuwa na sondo, sondo kweli kweli, sondo. Ndio maana yule mshikaji analia. Kwa hiyo ile inatokea kwa binadamu wa kawaida. Lakini mtu mwingine anaweza mtazamo wake, huyu mshikaji labda akadata sana au nini. Kila mwanaume ana udhaifu wake kwa mwanamke. Usimuone mtu mzima, msondo uliimba bwana. Ukimwona mtu mzima analia ujue kuna jambo. Sasa ndio kitu ambacho kimemkuta yule mshikaji analia namna ile, kaka nyimwa mkopo wa riba kwa sababu Hamida. Mimi najiuliza mpaka sisi baraza la wanaume tumekaa, Hamida una nini popote ulipo Hamida? Hamida umemfanya nini baba wa watu ajigaragaza kama mwanafunzi uliopigwa bakola? Kwa hiyo bwana ile yale mapenzi, kama mapenzi yamegawanyika, mapenzi yana mambo yake, mapenzi yana kila kitu, unaona vizuri. Ndio shangaa baba Hamida ndani alikuwa anatoa mizungu mingi, mijokeri hana. Ndio maana shangaa mtu mzima vile analia namna ile, mtu mzima anakauka kabisa, anakauka kama anasubiri majibu ya typhoid kwa sababu tu Hamida, Hamida. Kwa hiyo mimi naona kwangu mapenzi, nachukua kwangu mimi mapenzi kwa sababu yule mtu unaweza kukuta kwamba Hamida labda alikuwa ndio kila kitu kwake, labda alikuwa ndio, unajua siku hizi tunavyopenda tena mayai kuungua, bei ya mayai hatujui, tunapenda juisi nzito, bei ya matunda hatujui. Huenda Hamida alikuwa na cover vile vitu vyote. Sasa kuondoka Hamida ghafla bila kuaga, mshikaji aisee lazima alie kama ile. Lazima atoe chozi.
Sasa mshikaji kaonyesha feelings zake kwa kulia na kugaragara. Vipi wewe ukiwacha wewe inatokeaje?
Kwa mimi kwa sababu unajua sifa moja ya kuachwa uachike na mtoto wa mjini jua aachwi, unajua eh. Mimi kwa kwangu mimi naona jambo la kawaida tu kwa sababu kuna ukiniacha wewe Mariam kuna Arija yupo. Sawa eh? Tatizo jao sawa. Ndio nilipokuambia kwamba yule jamaa amelia hivi kwa sababu labda ana kitu hiki na hiki anachokitaka kwa Hamida. Kwangu mimi mbona wanaume tunalia ndani sana kaka? Yaani sema tu kilichotokea tofauti ya yule na sisi tunalia, sisi tunalia katika kubembeleza vitu vikubwa. Unaona vizuri tupate pilau. Pilau usiku. Lakini sasa huyu kaonekana kwamba dhahiri ndio kuja kutudhihirishia wanaume wenzie, katutoa aibu mama. Watu uso mdogo kama vidonge vya uzazi kwa sababu tu jambo moja. Unaona? Yaani huyu ndio kaja kutudhihirishia kama kuna wanaume kweli dhaifu tunalia ndani. Kwa maana sio kama tulia tulie. Unaweza kukuta wanaume anajikaza nje bisi ili lakini ukifika ndani tunalia wengi. Kaka tunalia. Tunalia kaka, usifanye mchezo na mambo ukiambiwa upewa mgongo hivi. Ah, kaka lazima ulie. Kwa hiyo maana ndani tunalia. Kwa maana mimi kulia ipo. Kulia ipo siku moja moja wakitokeaga nalia tu, nalia tu. Kulia kwangu nalia.
Kwa jinsi mshikaji anavyolalamika Hamida Hamida, unaweza kumchukulia Hamida ni mtu wa aina gani labda kwa jinsi mshikaji anavyolia?
Ndio maana nimekwambia huyu Hamida atakuwa na sondo. Nikikwambia sondo, ili neno jipya, sondo. Unaona ana sondo kweli kweli huyu Hamida. Hamida uweza huyu Hamida akataradadi kweli kweli. Unajua kulia kuna mwanamke wa kumlilia eh. Sasa huyu Hamida mimi ninavyomchagulia changulia unaweza kushangaa ana furushi kama furushi la mwizi, unaona vizuri. Huwezi kumkuta mtu ana shape kama vile maji ya shimia. Unaona vizuri. Kwa maana unakuta angekuwa Hamida ana shape kama maji ya shimia asingeliliwa hivi. Hamida ana sondo, Hamida ana mzigo, mzigo na ngata furushi. Ndio maana mshikaji anatoa chozi.
Ukipata nafasi ya kukutana na Hamida uso kwa uso unaweza kumwambia nini?
Mimi nataka nimwambie tu waelekeze wanawake wenzie ili tulie wengi. Unajua la ya kulia kupokezana. Leo kalia yule, kesho kutwa tulie wengi. Hata mimi kwa kumbuka naye alie. Unaona vizuri. Kwa hiyo nitamwambia Hamida bwana, hebu eleza wanawake wenzio ujuzi, wajue kwamba kwa nini ndani wanaume tunalia. Tunalia kimya kimya, lakini huyu amelia dhahiri. Tuambie Hamida, ndani unatoa nini? Una kitu gani Hamida unakitumia, njia zipi? Njia ya gumba au ya nzasa? Hebu tuelekeze ili tujue. Na sisi wanaume wengi tulie. Unaweza kushangaa ndugu yangu hata ukalia. Unaona nioje hapa, lakini kumbe ndani nawe unatoa chozi. Unatoa chozi tena chozi jembamba kweli kweli. Kwa sababu mambo ya Hamida tu. Lakini huyu kwa sababu huyu ndo ameshalianzisha watu, kila mtu Hamida Hamida, lakini tunalia ndani, tunalia kweli kweli. Tunalia bwana. Ukweli tuseme.
Yes, huyo alikuwa Dr. Fumbuka anaongelea kuhusu swala la Hamida, lakini anakwambia yeye ameguswa, lakini hajatuambia ameguswa kwa kiasi gani. Vipi umeguswa kwa kiasi gani na hili swala?
Mimi nimeguswa kwa sababu Hamida unajua anamliza mtu wa mtu kama nilivyokuambia, anamliza kaka watu, maskini ya Mungu mwenyewe analia. Unaona vizuri analia kweli kweli namna ile. Unajua mtu mzima ila anajiadhibu kabla hajaadhibiwa. Alafu kwenye simenti sasa, unajua bora ingekuwa kwenye tope. Unaona vizuri. Mimi nichomshauri tu kwamba kwangu kuguswa kwamba da nimejichukulia kwamba huyu Hamida huyu alikuwa anafanya nini? Bado nina swali mpaka sasa hizi. Hamida huyu alikuwa anampa nini huyu? Sawa.
Hamida alikuwa anampa nini huyu? Hamida alikuwa na kitu gani cha ziada ambacho mtu mwingine from nowhere hana? Unaona vizuri. Kwa mimi kwangu nimeguswa kwa sababu Hamida namchukulia sasa, kila mtu amekuwa leo Hamida, na kama unavyoona mitandaoni Hamida, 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 lakini tunataka kumjua sasa kwa shauku kubwa Hamida anachoni.
Bwana, thanks for your time, bro.
Haina shida mzee baba, kazi kazi.